Hakuna stima. Mimi nataka niwaambie kabla ya mwisho wa mwaka huu, Mundulu hapa kwa shule na hivi vijiji viko hapa, stima tuhakikishe imefika hapa. Mimi nataka niwahakikishie wale wengine wote ambao mnatumia vikoroboi kwa manyumba zenu, wale mnatumia mishumaa kwa manyumba zenu, jinsi nimetengeneza stima nikaleta mwaka huu kupitia kwa Rais William Ruto katika kijiji cha Mungoto kule Isukha Central, Lunyu, Ingolomosio, Chebukombe na kwingine, hata nyinyi nyote nitahakikisha mmepata stima, kwa sababu tunataka mwangaza. Alafu pia niambie watu wa Mundulu ambao mumehangaika miaka na miaka. Juzi wakati tumekuwa na rais tukizindua rasmi mradi wa maji, mimi pamoja na rafiki yangu Mheshimiwa Shinali, ule mradi wa maji tulikuwa tunazindua pale chini katika mto pale, ile Shitoli Water Project ambayo tulikuwa pale. Mimi nilichukua fursa na nikaambia rais ya kwamba hapa ule udongo ambao umekanyagia ni udongo wa wana Isukha, wana Isukha South, wana Shinyalu. Na nikamwambia kabla utoke hapa, mimi niko na jambo moja tu la kukuomba. Na nikamwambia watu wa Mundulu kuvuka kwenda town kwa municipality ati lazima watumie dau, yani liaro, kulipishwa kidogo ndo wafike kule. Wanafunzi hawezi kwenda shule. Nikaambia rais, mimi namuomba kama kijana yake, kwa niaba yenu nyinyi akina mama ambao mlinizaa, mkanilea, mkanivisha, mkaniosha mpaka mkanipeleka bungeni, nikamuomba atutengenezee daraja pale. Sijui nilifanya makosa ama nilifanya vizuri. Si nyinyi mlikuwa mnataka hivyo? Sasa kama mko na kiongozi ambaye anawaombea vitu kwa mkuu na mkuu wa nje anamsikiliza, sio kiongozi ni mzuri? Ama mnataka zaidi ya hapo? Basi watu wangu, mimi naomba tu nione kwa ishara ya mikono wangapi wanasema niendelee na hii kazi na tuzibe masikio yetu kwa fitina. Shinyalu na tutam, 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 Ikana Ruto tutam. Hata walimu wangu wamekubali na mimi nimesema asanteni sana. Sasa mimi